Pita na kutupuuza, hawaoni kile tulicho, lakini Mungu akikutazama hakuoni kama vile watu wanakuona. You are not just a junk. Wewe tu sio block. Wewe ni nani? Who are you? Tunataka Bwana kusikia kutoka kwako kwa muda huu. E Mungu, ninaomba Bwana uwepo wako ukatamalaki. Naomba upako wako juu ya maneno yatokayo katika kinywa changu yalete mabadiliko ndani ya maisha ya mtu. Utukufu na heshima Bwana ni zako. Uinuliwe Bwana Mtakatifu, ni kwa sababu ya neno hili ambalo tunalishiriki wakati huu. Asante Bwana, ni kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi tafadhali. Kufahamu nguvu iliyo ndani mwako, understanding your potential. Watu wengi wanatupita na kutupuuza kwa sababu gani? Hawaoni kile tulicho. Haleluya! Hata wewe kwa macho tu unapotazama mtu, mara nyingi macho yako yanakudanganya, hauoni chochote, lakini Mungu akikutazama hakuoni kama vile watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. You are not just a junk. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu sio block. Wewe tu sio mtu, wewe sio kama mawe ya kupikia yameko. Haleluya. Isaiah chapter 51 verse 1. Who are you? Wewe ni nani? Hearken to me, you who follow after righteousness, you who seek the Lord. Look unto the rock whence you are hewn, and to the hole of the pit whence you are digged. Now, who you are is related to where you come from. Hallelujah. Yule ulivyo inahusiana na pale mahali unatoka. Utazame ule mwamba ambao umechongwa kutoka kwao, kwalo. Sijui ni kwalo ama kwao. Kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumechongwa kutoka mahali. You are not just a mere junk. Wewe ni mtu ambaye umechongwa kutoka kwa mwamba. Na huu mwamba ni wa dhamana zaidi. Hallelujah. Now, there is a story in the Bible. Na hii story ni juu ya Daudi na baba yake pamoja na Samueli. Hiyo ni First Samuel chapter 16. Wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kumpaka mafuta Daudi ni kwa sababu ya kuwa mfalme wa Israeli. Yese alikuwa na watoto. Huyu Yese alikuwa na wasomi. Mandugu zake Daudi walikuwa ni wasomi. People of stature. Watu warefu wenye mili tena wana masomo. Samueli anataka yule ambaye atakuwa mfalme wa Israeli. Samueli akaenda kwa Yese. Yese anaanza kubrag, wakawavalisha vizuri. Wa kwanza akakuja, Samueli akasema sio huyo. Sio huyo. Nani unatafuta? Akaleta namba 2. Pia akamweleza, akamintroduce vizuri. Pengine huenda ikawa ni huyu kwa sababu huyu naye amesoma zaidi ya wa kwanza. Pia akasema hapana, sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Mungu. Macho ya Mungu. Akaleta wa pili, wa tatu, wote. Kisha baadaye akamuuliza, yaani haunako mtoto mwingine? Akasema, oh, yuko mmoja tu. Na yeye ni mdogo. Na yeye ana shida na wanyama kule msituni huko. Akasema huyo ndio nataka mniitie. Bwana Yesu asifiwe. Niitieni huyo. Nataka tusome Samuel. Tusome katika Samueli wa kwanza 16.
Pate picha kidogo. Bible inasema nini? First Samuel chapter 16.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia 6 inasema, ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Haleluya.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Yes.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Haleluya.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Haleluya.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatazama na akaona mfalme. Mzazi akatazama akaona mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hastahili hata kuja mbele ya wageni. Kumbe huyu ndio mfalme. Wengi leo hii wanaona kama Jesse baba ya Daudi. Even spiritually. Na hata kwa mambo ya asili. Kuna vile wanadamu wanakutazama wakakuweka kwa standard fulani. Haleluya. Walikuweka tu standard fulani. Nothing great can come out of you. Vile wanakuangalia. Kama tu vile walimuona Yesu, hawakujua ni nani. Bwana, wewe ni mtu uko mbele sana kwa jina la Yesu Kristo. Now, Mungu akatazama Adam akaona ulimwengu. Unaona Adam anawakilisha ulimwengu. Ukiona Bible inasema kwamba Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ulikuwa ni Adam. Ndani ya Adam Mungu aliona ulimwengu. Ndani ya Abraham Mungu aliona mataifa kama vile Bible inasema. Ndani ya Jacob ambaye jina la ukora aliona Mwokozi Messiah. Bwana Yesu asifiwe. In you there is something great. Hallelujah. You have to understand your potential. Lazima ufahamu uweza na nguvu iliyo ndani mwako, uweza ambao haujatumika. Kila anachokuona Mungu sio kile watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Stamara akaona deliverer. Stamara alikuwa nani? Musa. Akaona mkombozi. Wewe unajiona nani? Ama Mungu anakuona nani wewe? Haleluya. Bwana, tukijijua tutamwabudu Mungu katika ufahamu. Hatutabanduka kutoka kwa Mungu. If we know who we are specifically in Christ. Haleluya. Ndani ya Kristo sisi ni akina nani? Ukidharauliwa kwa hii ulimwengu, usiwahi kasirikia watu. Yesu alidharauliwa. Na sasa to make it worse, ulimpokea aliyedharauliwa, utadharauliwa. Anayekuheshimu na kupatia nafasi ya juu ni Mungu peke yake. Yeye anayekuchoka kutoka kwa huu mwamba ambao unaitwa Yesu. Haleluya. Haulinganishi na kinyago, haulinganishi na mchoro.
You came out of God. You are a great person. Bwana, injili ya msalaba ni ajabu sana. Na hata hiyo ndio injili tu tunastahili kuihubiri. Nothing good can come out of you unless by the cross. Mungu atupatie kuona kwa macho yake. We have to put on his lenses that we may see who we are in Christ. Ili tupate kujiona sisi ni akina nani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumechongwa kutoka kwa Mungu. Wewe umechongwa kutoka kwa Mungu. Wewe sio sculptor ya mchongaji sanamu. Lazima tukumbuke Isaiah 51 verse 1. Tumechongwa kutoka kwa Mungu. Tutembee kama waliotoka kwa Mungu. We have potential within us. The Bible says, he who is able to do more than we ask and imagine. Bwana Yesu asifiwe. He who is able to do exceedingly abundantly more than we ask and think. Hallelujah. According to the power that is within us. Kuna nguvu ambayo iko ndani mwetu. He is able to do. Amekufanya ukawa kitu cha ajabu. Tumefanywa kuwa watu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Bwana. We have potential. Who you are is related to where you come from. We come from God. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwa Mungu. Tunatoka kwa Mungu. Sisi tumebarikiwa. Sisi sio sanamu. You are not a junk. Even if people ignore you, wacha tu wakuignore, ni kwa sababu hawakujui. Hata kama walimuignore David, David alikuwa ni mfalme. Hata kama wakuignore, wanakuignore, wewe ni mtu mkuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Even if you are ignored, you are a great person before the Lord. Kukasirika kwako kunatokana vile watu wamekuongelesha. Kukasirika kwako kunatokana na vile watu wanaonekana kukupuuza. Kutoongelesha watu vizuri inatokana na vile watu wanakutazama. Hiyo ndio inachangia maisha yako. Hiyo pressure ambayo inapanda na kushuka inatokana na vile unajiona na vile unavyofikiria watu vile wanakuona. Watu wanakufa moyo, watu wanavunjika moyo na kurudi nyuma, hata kukataa mambo ya Mungu na kutoona upendo ndani ya nyumba ya Mungu ni kwa sababu wanafikiria wanadharauliwa. Bwana, kama Yesu alidharauliwa, wewe pia utadharauliwa. Lakini wewe ni wa dhamana sana. Kuna kila ambacho Mungu anakuona chenye watu hawaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama bado unaonekana kama mawe, Bwana, God is still working on you. Mungu ana work on you. And very soon tutaona the real picture of you. Hallelujah. We shall see the real image of you. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kukufanya ufanane na yeye. Na wakati utafanana na yeye, wapendwa, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Watu watashangaa kama ni wewe. Ninajua Mungu anafanya kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. You are a great person in the eyes of God. Even though people hawawezi kuona. Lakini wewe Mungu amekuona na anajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. All things are composed by God himself. Hallelujah. Mungu ni mwema. Naomba tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu. Kile ninachokuomba, Mungu alikuumba na kusudi tofauti kando na mtu mwingine. Kupitia maombi, uliza tu Mungu, Mungu, mimi ni nani? Up to now nikiongea hivi bado mtu hajapata picha yeye ni nani. Who are you? You are a great person. Wewe ni mtu mkuu.
Watu walikuonaje wewe mwanzo kabla ya kuokoka? They saw a nuisance. But sasa angalia leo. Hallelujah. They saw you as a failure. But when God sees you, he sees you as a victor. Anakuona kama mshindi. Thank you, Lord.
Katika kiti chako cha enzi, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, ita Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa Baba, katika kiti chako cha enzi. Oh, ita Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, ita Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana tunakuinua, tunasema mtakatifu ni wewe Bwana, ewe Bwana
Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Naomba usikie haya maneno ya kwamba you will never know yourself by relating to the creation, only to the creator. Bwana Yesu asifiwe. Now, the key to understanding life is in the source of life, not in the life itself. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kupata kujua udhamana wako kwa kuamini ya kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu. Hallelujah. You are a great person. You are great people in the eyes of God. Bwana Yesu asifiwe. May we lift our hands as we pray in the name of Jesus. Baba takatifu wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Father God, we thank you for who you are.
Receive all the glory, Lord, and honor. The greater, the greatest, the rock of ages, who is within us, makes us great. Thank you, loving Father, for our Lord Jesus Christ, who gave his own life for us, O Lord. Alipeana maisha yake ili sisi tuishi maisha yake. Vile tunavyoonekana kwa macho ya dunia sio vile Bwana ambavyo unavyotuona. Tunaomba kujijua in the mighty name of Jesus. Naomba kanisa lako Bwana kujijua, wavalishe miwani ya macho yako. Father God Almighty, in the name of Jesus, none is like you, Lord. Receive all the glory, loving Father, you who healed us. The Bible says, by your stripes we are healed. So many years ago, Lord, you healed us. When you were bruised before being crucified, we were healed. Thank you, loving Father, in the name of Jesus. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kila mahali ulienda ulitenda mema. Ulipata waliokuwa wagonjwa ukawaponya. Mtoto wako Marion amepigwa. Kwa hivyo Bwana Mungu Mtakatifu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu ya uponyaji juu ya mwili wake. Roho Mtakatifu Mungu, fanya operesheni ndani ya viungo zake na kuondoa kila udhaifu. Fanya operesheni ndani ya mwili wake na kuondoa kila machungu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote neno lako lipo, e Bwana Mungu, wewe uko pale. Mahali wawili watatu wamekusanyika, uko katikati yao. Na sio tu kwa sababu uko katikati, lakini uko hapa kuponya. Na ukasema, nyosha mikono zenu juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Kupitia mkono wangu, mkono wako Mungu unamponya kuanzia sasa katika jina la Yesu. Any infirmity, any painful situation in her body is nullified in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya kumponya. Kila magonjwa kwa majina yake hamna nafasi ndani yake. I command you out of her in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus, for setting her free. Thank you for healing her in the name of Jesus. Asante Mungu Baba Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila mmoja aliyekuja mahali hapa, huenda ndani ya mwili wake kuna udhaifu, huenda ndani ya mwili wake Bwana ana maumivu. Kwa jina la Yesu Kristo amepona, amepona. Umepona kwa jina la Yesu, umepona kwa jina la Yesu. Kwa mapigo yake wewe ulipona. Asante e Bwana kwa sababu ya uponyaji. Kila aliyekuja Bwana ameshushwa, ainuliwe Bwana. Pata joto la kiroho, pata joto la wokovu katika jina la Yesu. Asante e Baba Mtakatifu, ni kwa sababu ya matendo yako. Uhimidiwe na tena uinuliwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo. Thank you, loving Father, for you have done it. Asante Mungu kwa sababu unaendelea kutujuza sisi ni akina nani ndani mwako, kwa utukufu wa jina lako. Tukijijua tutatembea kama wewe, tutatembea katika njia zako, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini.